Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10 jioni. Basi kwa upande mwingine Simba Sports Club wanatarajia kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya FOUNTAIN GATES, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, ambapo ikumbukwe mnyama Simba tunaona mechi yake ya kwanza ambayo aliweza kuicheza aliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda kucheza mechi yake ya pili ya ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025, mchezo ambao unatarajia kuchezwa siku ya Jumapili ya Agosti 25 2024 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex pale Kinondoni. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya FOUNTAIN GATES, kumbukwe historia inaonyesha kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, basi kwa Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi moja, wana alama 3, lakini wanakwenda kucheza na FOUNTAIN GATES ambayo haina alama yoyote kwa sababu mpaka sasa hawajaweza kucheza mechi yoyote ile ya mzunguko wa kwanza. Kwa mechi yake ya kwanza anakwenda kukutana na mnyama Simba Sports Club. Lakini kumbukwe historia inaonyesha FOUNTAIN GATES ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Singida Big Stars, basi kwa upande mwingine wamekutana na Simba mara 11. Katika mara 11 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 9, sare ikiwa ni michezo miwili. FOUNTAIN GATES ambayo zamani ilikuwa ni Singida Big Stars haijawahi kumfunga Simba Sports Club, la zaidi wameweza kuambulia sare ya mechi mbili. Lakini kwingineko Simba tunaona kwa sasa kikosi chao kipo chini ya mtaalam Fadlu Davids. Bwana, kabla ya kwenda kufahamu kile ambacho kimeweza kujiri kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya FOUNTAIN GATES, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa magoli mangapi dhidi ya FOUNTAIN GATES. Sasa kuelekea katika mtanange wa Simba Sports Club dhidi ya FOUNTAIN GATES kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids Master Plan, kwa upande mwingine ameweza kulitangaza jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuanza dhidi ya FOUNTAIN GATES. Fahamu kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia mwalimu Fadlu Davids ni mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Musa Kamara, golikipa ambaye anaonekana kuwa bora sana katika ligi kuu ya NBC. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 ni mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndiye kiongozi kwa wachezaji wenzake, yani ndiye captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Chamou Karaboue. Kwa hiyo Chamou Karaboue atakwenda kusimama eneo la center back namba 4, huku namba 5 akienda kusimama Che Malone Fondoh, miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kiwango bora sana kwa Simba kwa sasa. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Augustine Okejepha. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Enid Malua. Lakini eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Debora Fernandes Mavambo. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Steve Mukwala, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri sana katika eneo lile la ushambuliaji. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mchezaji Jean Charles Ahoua, miongoni mwa wachezaji ambao wako fiti sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama Awesu Ali Awesu, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Awesu Ali Awesu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale SGR ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama Simba ambacho kinatarajia kushuka dimbani kwenda kupepetuana na FOUNTAIN GATES. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi. Je, unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya Jumapili? Comment katika comment na sitakuja kusoma maoni yako.